That is the reason unaona Hannah alitoa bubbles. It was the end game. Atoleshwe bubbles. Hakuna mtu alilipa Samir. That one I can confirm without any evidence. Hakuna mtu alilipa Samir. Hakuna mtu alilipa Samir kufanya harusi. Ni Samir alifanya harusi ghafla bin vu kwa sababu Hanna Benta ni kama alimnyima usioni mtoi. Na harusi inafanywa aje Meru? So guys, more details will come. Haina shida, hii TikTok uzuri ya liombode sio ndwelele. Yaliombodele sio sijui ni kitu kama hiyo. Hakuna harusi, hata kanisa haikupanga harusi. Ha. What happened is ni kama wale Automatically ni Mwakenya hawezi kataa kufanya harusi. Akisikia mtu wa US hawezi kuweza kufanya whether harusi ni ya Kenya, whether harusi ni ya wapi, mimi sitaki kujua tunafanya harusi gani. Bora tu wewe uko US, lazima nifike huko. Bora visa. Sawa. So that is why nawaambia hapa kuna four important things. Number one,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ikaanza kwenda kwa Hanna Benta. Hanna Benta, oh, Hanna Benta, we are sorry for you. Hanna Benta, sijui your heart na kadhalika na kadhalika. Then satanically usiku Bosskhan akiwa live, ati hey, majirani, niko na uchi Hanna Benta. Usiku tu satanically. Wakati Samira alikuwa anatoka sasa kwa wedding zone akikuja na whatever place of reception. Satanically tu Bosskhan akiwa live. Oh. Nikashindwa. What type of a person is Bosskhan when uchi mwanamke ametumiwa, the first thing hata anaweza pigiwa ni anafaa apige simu kwa mwanamke mwenyewe. Hata heri uzime live lakini upige simu kwa mwanamke mwenyewe kwanza. Kumuuliza hey, bla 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 bla. Alimpigia live, tulieni kwanza ni wapange ni wani, but me I write scripts for people on TikTok. I know these things. Ni conversation saa zingine mtuliange. Guys, I write a lot of scripts for these people kama mnapanganga hapa. I write these scripts. So tulieni niwape version yangu. Sawa, this is me, then you come. Sasa ai ati uchi anapeta, uchi anapeta, uchi anapeta. Ni Samira ameandika, ni Samir, ni Samir, na Samir. Something wrong on my mind. Something wrong on my mind. I'm like, wewe umejuaje ni Samir? Uko live TikTok. Uko live TikTok the same time unasema ni Samir. Umejua aje? Which evidence have you verified? Where have you verified it? Ukapata kwanza ni Samir ama ni automatically Samir ameandika uchi Hanna Benta. Guys, listen to this what normally happened. Jana huruma ilikuwa inaenda kwa Hanna Benta. Hanna Benta was supposed to be on the receiving end. So according to me, Hanna Benta, I love you. I'm sorry I'm going to say this, Bosskhan kadhalika. Otherwise, miss wagopi. According to me, this was a well-calculated card to shift attention from the wedding. This is according to me. Me naandikanga script za TikTok. Now, whatever is appearing to be nude Hanna Benta is a very blurry photo. It is a very blurry photo. A very blurry photo that perhaps has been resurrected from dead trash files.
This is according to me. So this is where the bloggers should start recording this tea. That kama kuna uchi Hanna Benta ilianikwa ni Bosskhan in conjunction with few people walijaribu kuanika, si ati because ni uchi. That is why for those who have seen the photo, it is a very blurry photo. It is a very blurry one. It is not even a nude as per se. Lakini that was supposed to shift people's attention from harusi ya Bosskhan. That is a fact. Upinge, mi naandikanga script za TikTok za chai mingi sana, za mboka hizi za takataka. I write scripts, I know how scripts are written. That is a fact. And that is what happened yesterday. Kama mtu alianika uchi yako, Bosskhan anakimbiaje TikTok? Then Bosskhan anafungua, hey, ni mimi niko na link ya Telegram. I'm the only person who has the link of Telegram. Mother shit. Which link ya Telegram? This was a well-calculated move to remove empathy to include sympathy. That is why you see me, guys, mimi najua Samir bwana, simjui lakini namjua the way I know his IQ level. Samir angeanika uchi Hanna Benta kuna tu venye angeongea. I know Samir na kiburi yake. Angekuwa ameanika uchi Hanna Benta kuna venye angeongea. I know Samir bwana. Even when walikosana before kuna venye aliongea. I expected him to talk in a certain way. Yesterday Samir was used as a scapegoat. I know Samir. Mimi sitetei Samir, sitetei Hanna Benta, sitetei Bosskhan. Lakini mimi sio wajinga, najua Kenya kuna wajinga. I beg to remove yourself from the list of watu wajinga. I know Samir. Samir angeanika Hanna Benta, najua automatically venye Samir angeongea, najua. Hata venye alipanda kwa mwiti wakiwa watu 22,000. I knew very well. Samir hapa hakuna kitu amefanya because the tone told me a lot. Guys, I went to school, a very good school for that matter. The tone told me a lot. Sawa? So ile kitu ilifanyika hapa ni it was a card played by Bosskhan. Ilikuwa kadi safi sana. Kadi ya kutoa akili za watu from the wedding to Huruma. Aki wose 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 Bosskhan sijui nani nani Samir sijui asikwe alaniwe alaniwe alaniwe. I'm like, nyinyi mnafikiria watu ni wajinga? Mnafikiria mimi ni mjinga, si ndio? Ha? Mnafikiria si ni wajinga? And then I'm like, haya, there's a very short video of Kiki trending. No, not Kiki. Mwakio. Mwakio knew what she was doing. Guys, let me tell you. Nyinyi hamjui scripts za TikTok. Why do you think Mwakio hakuwa amemute, akamute after ametaja Kiki? Why? Ili ionekane ni kama ni Kiki ametuma hiyo news. Nyinyi hamjui TikTok. You guys have a long way to go bana hii platform. Why do you think Mwakio hakuwa nani? Mwakio hakuwa amemute for 1 second? Why do you think? Simuona hiyo video Mwakio ina trend hapa akimention Kiki. Why do you think Mwakio did not mute? She knew very well haja mute. That is why mkono yake ilikuwa kwa nini? Kwa mute button. The moment anasema Kiki kidogo Kiki, akafinya mute. Akafinya mute. Automatically that was to shift your attention. Isemekane sijui ni Kiki ni mbaya, sijui Kiki ndiye ameanika uchi Hanna Benta, sijui ni mwanamkio. Guys, me I beg to differ with Bosskhan. Wachaneni na Captain Samir, please. Hanna Benta said she has moved on from the child, from the baby daddy, if Samir was a baby daddy. So wachaneni na Samir. Let us just say congratulations. Kiki amemute. Do I know Kiki ni nani? Who the fuck is Kiki? I know what they did yesterday. Hakuna uchi Hanna Benta. Bana, hakuna uchi Hanna Benta ilianikwa. It was just a blurry photo. It was just a blurry photo that 1, 2, 3 people had it purposely to shift attention from the wedding. Watu waanze kushtumu nani? Samir. Hakuna uchi ilianikwa. Alafu Bosskhan, enda police, enda police. Police gani Bosskhan? Police gani? Kwani si ni wajinga? Police gani? To do what? To do what? Hakuna uchi Hanna Benta ilianikwa jana. Hakuna. Mimi naandika script. Hakuna uchi Hanna Benta ilianikwa jana. And by the way, Hanna Benta, Bosskhan is not your friend.
Nataka nikuambie, najua Bosskhan is not your friend. The way he handled hiyo kitu yote, he is not your friend. That is why you see, I've never said it. Aina police, mumefika, ashikwe. I'm like, Bosskhan, why are you shouting? Ni uchi yako imeanikwa ama ni uchi ya nani? Hakuna uchi hapo. Hanna Benta, Bosskhan is not your friend. Mimi mnipige, mimi I don't care. Otherwise, hakuna kitu mnanishinda nayo. Labda body counts. Bosskhan is not your friend. Bosskhan is not your friend. Simple. Sawa sawa? Simple. Najua watu wanachukia Samir, wengine wanachukia Hanna Benta, wengine wanachukia me. I carry no hate. Lakini what I do is, on this issue, hakuna uchi ya Hanna Benta ilianikwa. That one I can believe it or not. I can testify. Mwiti, hakuna uchi ya Hanna Benta ilianikwa. Whatever is there is a very blurry photo that was purposely meant to capture people's attention. Sawa? Watu watoe attention kwa nini? Kwa harusi. Hanna Benta ahurumiwe. Because hiyo jioni yote ni Hana alifaa kukuwa on the receiving end ya kuchekelewa. So Bosskhan wakajifanya wajuaji kutuliko TikTok. Wakakimbia kufanya nini? Wakakimbia, that is why, kwani chai gani inafanya? Majirani, uchi Hanna Benta imeanikwa. Now, how? How? That was supposed to shift people from attention ya birthday, attention ya wedding. Okay? Kuingiza either empathy ama sympathy. Whatever is there is a very blurry photo. A very blurry photo that perhaps is a dead photo. Hakuna uchi Hanna Benta ilianikwa. Get it from me. Those are cards. Empathy or sympathy cards, whatever it is called. Zilikuwa zinachezwa to divert from... Guys, mimi najua Samir. Okay? I know I went to school. I went to school. Najua tone ya Samir akifanya makosa. Tumekuwa na Samir kwa hii platform mara ngapi akifanya makosa? Kiburi anakuanga nayo. Kiburi Samir hukuwa nayo. Akianika Hanna Benta, akisema Hanna Benta mkundi yake iko na tissue. Unasikia venye huwa anaongea? So yesterday I realized venye Mwimiji alipandisha nani anaitwa nani? Samir. Nikasikia venye Samir akaongea at relax mode, nikasema hapa tumechezwa. Hapa tumechezwa. Hakuna uchi ilianikwa. Whether ni video ama nini, there is nothing there. There is nothing. Kwa hivyo watu waache kuwekelea Samir, Bosskhan aache kuchezea Hanna Benta. Hanna Benta, Bosskhan will mislead you for views, ushangae. I was sending money to my father. Kumbe is the one who was calling from a different phone. Haya. Ha? Guys, wacha mimi niulize. Hakuna sauti. Mnanisikia sasa? Umemute pondo lundi nimemute nini? Huh? Sio net guys, the mtu alikuwa ni my dad. I had to send him some money. Okay? I had to send him some money. Bibi harusi alikuwa live. Bibi harusi alikuwa live saa 9 usiku asubuhi akifanya nini? Lazima useme wewe babako anakufa na umaskini kwa kijiji, shauri yako. Mine have to take care of him. Odak maber kaka king. Sawa. Wako huko amekufa huko na ukimwi nindo gi mon 80. Ha? Mi naona wacha ni waruke kidogo sawa, poleni. Mi naona hii harusi it was organized purposely to hurt somebody. Hii harusi haikuwa harusi. For real. For real. For real. Because what the fuck is Bibi Harusi doing on TikTok live from 3 a.m. to 5 a.m.? What is that tuanze kureason? Wacha tuanze kureason. Najua mimi sina chuki lakini mtaniwia radhi. Naona hii harusi haikuwa ni harusi. Harusi ilifanywa 6 p.m. jioni. Alafu bibi harusi akaingia live. Guys, mlikuwa mmelala. Nilipata Samir na bibi yake live on TikTok 3 a.m. in the night on their wedding day. So many questions rang on my mind. I'm like, hawa ni content creators Ama ni bibi harusi? Ha? Mimi kama Omondi niliwapata usiku. Niliwapata usiku. Niliwapata usiku kabisa. Bibi harusi amevaa nguo ya white, amekaa kwa kamera. I'm like, on the wedding day, how important is TikTok? How important is TikTok? Anyway, nimesikia ati Samir alilipwa, sijui alilipwa na brother ya Mkufi. Brother ya demu harusi anaitwa bridegroom ama bride. Afanye wedding kuumisha Hanna Benta. Satanically Hanna Benta naye akaingia box akalia. Sasa, you know, sometimes TikTok nashindwa what is which? What is which? Sauti. So sometimes nashindwa what is which. Was this a wedding ama ilikuwa Hanna Benta atoe bubbles? Because guys, let me tell you a fact. Let me tell you another fact. Kuna uwezekano that Hanna Benta denied Captain Samir access ya kuona mtoto. Samir akaamua, sawa, Samir akaamua kuonyesha Hanna Benta vumbi. Differed Boscan. Na Boscan vitu zake na aminingi ni ukweli ama ni because sisi kama watu kuserve chai, number one, chai mingi hazinanga evidence. Number one, chai mingi hazinanga evidence. We either replay an audio that was recorded or we record tea mtu akiongea. That one I can testify. Chai mingi hazinanga evidence TikTok. We know how these things are played on TikTok. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Habari inafikia kwamba Collo amenyoga. Ha, ha, ha. Hakuna kitu anaangalia kwa simu. Hakuna kitu anaangalia kwa simu. That is what we do for tea. Hakuna hata saa hizo hakuna, maybe hata ako Instagram ana swipe, ana nini? Ana scroll. Yeah. That is how tea is served on TikTok. You don't show them exact thing. Ndio hii, ndio hii, nitumie nani, nitumie nani, nitumie nani? Wapi? Hakunanga. Sawa sawa. So, it's okay. The wedding happened. Congratulations, boss, nani? Captain Samir. Lakini anyway, hiyo ndoa mkirun on TikTok itaanguka asubuhi na mapema. Hiyo ndoa ikirun on TikTok venye imeanza kurun itaanguka asubuhi na mapema. Nimewambia. Mimi siwatakii mabaya, lakini nawasupport mpaka muachane. Hiyo ndoa mkirun on TikTok, the way imeanza kuirun 3 a.m. uko live. Ikienda ni wiki ngapi? Wiki ngapi? Wiki mbili hivi. Sikudanganya. You see the way it is very controversial. Mkirun hiyo ndoa on TikTok, kama Gillette awache kwenda live, sijui ni fame anataka kama ni nini. On your wedding day you go live on TikTok 3 a.m. to do what? To say what? On your wedding day, if it is an important day to you. If it is important day to you, on your wedding day you go live 3 a.m. to do what? Nauliza tu. To do what? To do what? Unless Gillette aache kwenda live, afanze kufocus na ndoa yake, bas. Otherwise, they're using nani, Captain Samir for visa. Otherwise, bora nifike majuu. Eh? Na wacha nikwambie boss nani, bora nimezoea jina ya Boscan. Wacha nikwambie anaitwa nani? Samir. You are going to be used asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Nawaambia congratulations, lakini unaenda kutumika big time. Wao watu washajua your weak point. Muda wa pesa. Asubuhi na mapema. One thing I support you, hakuna uchi Hanna Benta ulianika.
Hakuna uchi Hanna Benta Samir alianika. Hiyo nayo ni ukweli. That one I support Samir. Hizo uchi zilitoka from somewhere na maybe hata mtu alijitumia, I don't know. Okay, hakuna uchi Hanna Benta Samir alianika. Hiyo nayo ni ukweli najua. Number two, hiyo story ya uchi ilikuwa kudivert watu attention ya wedding. Hiyo pia ni lazima niwaambie. So, hiyo story ya sijui uchi ilikuwa kudivert story akili yetu kutoka kwa wedding. You know, so many people found it so difficult to say congratulations. So that is why hiyo walipump hiyo damu ya nini? Damu ya uchi, uchi, uchi. Otherwise, me I support Captain Samir mpaka waachane. Wakiendelea kurun TikTok venye unarun hiyo ndoa, wachana nayo. Take Gillette out of TikTok completely unless she wants to be famous. Unless you want to be famous. Take her out of TikTok completely. Number two, Kiki, leave your sister in marriage. Shut up. I'm talking like an adult and I'm talking to adults. I'm talking like an adult and I'm talking to adult. Kiki the queen, leave your sister marriage alone. Nilikuwa na live mingi sana TikTok, you are trying to prove a point. 1, 2, 3, 4, 5, even engaging Diana Rose of all the idle people. Okay? Of all the idle people, I saw even engaging Diana Rose. Just leave that girl to do her things on marriage. Otherwise, tai itakuja hapa hivi karibuni, jina yako itaharibika. Kiki, some of us respect you because of your financial calibration. Okay? That is all. That is what we do on TikTok. But otherwise, leave her, let that Gillette do her things on marriage. Akianguka anguke na huko. Stop going from one life to another, proving a point, proving a point, proving. You have no say on her marriage. You have no say on her marriage. Tumeelewana? Waacha pambane na Samir huko waanikiane uchi. Because automatically Samir atakuja kutusi mkunde udem hapa. Na hiyo naye tunajua. Tunajua pusi yake inakaaje. Tunajua. Hiyo hata hatuna haraka nayo. We are just waiting for when. We know. Hatuna hata haraka. Hiyo hata tunangoja tu ni when. So automatically we are only waiting for when is that. So hatuna haraka nayo. But wacha wafanye vitu zao. Nilikuona jana you were so much busy on her issues. Leave her alone. Okay? Just leave boss nani Samir na dem yako na dem yake wa handle hiyo kitu yao peke yao. You are an elder sister. You're not supposed to be yapping on TikTok about my sister, my sister, my supporting her throughout. Wachana na wao wafanye vitu zao. Sawa. Hanna Benta, take heart. We are very sorry for what happened yesterday. Deep down Hanna Benta aliumwa. Mupende, musipende. Munitusi, msinitusi. Deep down Hanna Benta aliumwa. Hata mimi ningeumwa. Okay? Deep down Hanna Benta aliumwa. That one is a fact to me. So we are very sorry for what happened yesterday. It was embarrassing anyway. That was embarrassing. But I love how you managed it. Apart from Boscan, cause mayhem. Kama si Boscan, Hanna Benta was good the whole day. Kama si Boscan takataka zake za uchi. Si Hanna Benta was just good. Hanna Benta was just good for the whole day. Kama si Boscan takataka zake za uchi, yeye, sijui yeye. Hanna Benta was doing good. Ni hizi uchi ndio ilikuja ikamharibia nini? Ikamharibia siku. Ha? So Hanna Benta, we love you. Sisi tutakuchangia mpaka mtoto akuwe 18 years old. Sawa? Tutakuchangia mpaka mtoto akuwe 18 years old. Sisi tutachanga. We hata ukisikia mtoto apumui vizuri, fungua live. Tutachanga mpaka mtoto afike 18 years, alafu tukuache na mtoto wako sasa. Sawa? Ukisikia mtoto makwapa yake inanuka, fungua live bana. Hata usijaribu kuongea, we fungua live. Hiyo chuoni chuoni itasaidia pale. Sawa? Unajua sisi ni wajinga sana. Sawa? Haya. Look at your circle. Hanna Benta, kuna nyoka kwa nyumba yako. Me today I'm honest with Hanna Benta. I love her so much, but today I'm honest with her. Hanna Benta, kuna nyoka kwa nyumba yako. Mimi kama Umonda nakwambia. I saw the way some of your friends reacted to the news yesterday. Iliniambia kuna nyoka kwa nyumba yako. Nyoka ni marafiki that celebrated your downfall. Sawa? Kuna nyoka Kwa nyumba yako. Na hiyo nyoka ni spitting cobra. Itakutemea mate ukue kisiwi. Mtu aone ni kisiwi ama ni kaswende ka a person who does not see is called what in Kiswahili? Kupofu, ya ni kupofu. Ni kibogoyo. That spitting cobra itakufunika macho kwa kibogoyo. Sikudanganyi. Sikudanganyi. If you don't look out carefully. And I can testify who are they. I expected at the time of your fall, akina so and so wangesimama na wewe. Where were they? In their lives minding their business. Guess what happened? What happened? Oh my God. Amenikwa. People were in celebration mode yesterday. I'm happy hiyo uchi sio uchi, ni kitu tu iko blurry hapo, hakuna kitu ya maana ilikuwa hapo. I'm happy. Sawa Hanna Benta. I'm happy. Haikuwa uchi, ile uchi ya uchi. Otherwise watu wangecheka vibaya sana na venye nakuanga na standards, you know that. Okay? So we are very sorry for what happened. I'm sorry as an individual. Pole sana kwa yale yalifanyika. Lakini watu wengi wali celebrate. Watu wengi sana wali celebrate. Watu wengi sana wali celebrate. Sawa? Watu wengi sana wali celebrate. Wengi sana. We know very well you are a mboka lady. Wachana sasa na Samir. Ukifungua live focus na wewe mtoto na mchango. Wewe mtoto na mchango. Sasa wachana na Samir completely. Wachana, yani ukitaka kukaa na amani TikTok. Because there's a very divided attention. Watu wa mchango wako against you Hanna Benta. That one nayo unajuanga. Na hao ndio watacomment vibaya kwa live ya Boscan, kwa live ya Samir na kwa live ya Gillette. Hivi jamaa ber. Mnanisikia vizuri? Kwa hivyo, wewe piga tu mboka yako, fungua live tuchange. Fungua live tuchange. Story za oh, nataka kufanya, wachana nayo. Sawa. Boscan ameshafungua live na automatically najua somewhere deep in my mind ananiambia. Ku clarify rumors. Pressure is high. Why Boscan amefunga live usiku? Wa asubuhi saa hii. The pressure is high. Because lazima ajitetee. Alimess big time yesterday. Aliharibu stories za Hanna Benta kwa nini? Hanna Benta was good. She took that lady through mayhem. Ukweli ni Boscan atakangi. Alifanya vibaya sana. Aliropokwa na stories za nude, hata leader zikuwa labda ni yeye alianza kusambaza nudes ili awekelee nani Captain Samir. Boscan ni nyoka kubwa sana. Na mimi nasema hapa hakuna kitu atanifanyia. Me, I don't fear Boscan, is jobless like me. He's jobless like me. Hanna Benta alikuwa ametulia sana the whole day yesterday. Labda hata ni Boscan alitoa hii uchi ili Samira, Boscan atakangi Samira. Ili Samira aonekane ni mbaya. Boscan ni number one enemy of Hanna Benta. Nimesema nimepumzika. Boscan is number one enemy of Hanna Benta. He is fighting Samir na ni Hanna Benta anaumiza. He is fighting Samir na ni Hanna Benta anaumiza. Nimemwambia akiwa hapa. Boscan is fighting Samir 24/7 na ni Hanna Benta anaumiza. Ni Hanna Benta anaumiza. Uchi ya Hanna Benta alikuwa anaenda nayo live kwa nini? What was even the essence of I have the uchi? Why? Mbona on the wedding day ya Samir? Mbona on the wedding day ya Samir? Because ataki Samir. That is why alipiga nduru. I have never seen a shouting Boscan. I saw yesterday. Since I was born, sijaiona Boscan akishout. Sijawahi. Sijawahi sikia. Jana alishout, enda polisi, enda polisi, sijui hajui kuzaa, hajui fanya nini. Nikasema, oh, the mastermind. The mastermind. Enda polisi, fanya nini? Toka, eza, umefika wapi? The mastermind. The mastermind. Alikuwa anapiga Samir akiumiza Hanna Benta. That is why Hanna Benta hata pia alistuka uchi yake aje. She was very good saying ni Samira kuna uchi gani? Hata yeye pia hakuwa anajua. Hakuwa.
That is why hiyo hata picha ya Hanna Benta inasemekana ni uchi, ni kitu blurry, haituonekani vizuri. Hata haionekani vizuri. Eti napiga Sonko, Sonko anachukua kesi gani? Hanna Benta alisema yeye ndio anajua nani Samira kuna uchi yake. Nilitumia Samira uchi yangu. Sasa wewe Sonko anaingilia wapi? Walikuwa napigia Sonko afanye? Watu wanapendana wametambana, Sonko anaingilia wapi? How idle is Sonko? Ha? Watu wametombana, sasa Sonko alikuwa anaingilia wapi? Ha? So hizo zilikuwa divertive tactics. Sonko anaingilia wapi? Uchi ngapi zimeandikwa live? Sonko anaingia wapi? As in, how is Sonko coming? I don't know. Sonko alikuwa anaingia wapi? Kwa uchi anapenda TikTok. So hii TikTok kuna vitu unafaa uone na macho ya kumanina na utaona ukweli. Sijaona Bosskhan akishout usiku alipiga nduru nikasema, "Eh, hey, huyu jamaa kwani ni huyu uchi yake imeanikwa ama ni Hanna Benta?" Okay, between Bosskhan and Hanna Benta, who was Hanna Benta and who was Bosskhan? Because mwenye dhambi huwa anakimbia hata kama kuna mtu anamfuta. Nikishafanya 1 2 3, nataka kuharibia huyu jamaa siku yake ya wedding. Huyu jamaa simtakangi. Si nilikuwa na picha ya Hanna Benta, nimewahi tumiwa kwa chai za kawaida. Acha nitafute kwa files. Ah, bla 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 bla. Ni yeye, that is why alikuwa anang'ang'ana kusema ni Samir. Panisheni Geoffrey alijua aje ni Samir. Bosskhan alikuwa anang'ang'ana kusema ni Samir, ni Samir. How did Bosskhan know it is Samir? Hakuna. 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 It was just hatred. Anyway, kababa.
Oscar, hata kama nakuchukia hii nayo unakuanga na kapoint. Kumbe wewe ni kamjanja. Hey, musinichongosee musinichokore huyu kijana. Hey, kumbe wewe uko na kapoint sometimes. Hey, kumbe unaweza ongea vitu.
Aha. Ah, unajua
Hii Kenya umesema hii ya kukimbilia, tunakimbilia maneno ya watu, but hii nayo hii alifanya vibaya, alikimbilia vitu za watu, but umeongea. Mimi sitaki kuongea, but umeongea.
That is it. That naye kuna tulipimwa pahali.
Hey, mi Kenya umeongea, sitaki kuongezea ama kuongeza sukari guys. Mwenye aliye masikio amesikia.
Mambo ilikuwa mengi Geoffrey, mambo ilikuwa mengi sana. Lakini
Mambo ilikuwa mingi. Mi jana hata kama hata sikukunywa pombe jana.
Au kunywa?
Hapana, nilistuka. Hata sikuenda hata kwa duka.
Ah, kwani nini ilikustua sasa? Eh? So ndio ulikunywa usiku ama juu sasa hivi unakaa ni kama ushakunywa?
Hapana, nilichukua chupa mbili but hazikuwepo na mimi.
Umesema lazima ukunywe pombe, huwezi lala bila kunywa pombe.
Wacha nikuambie wewe, si unanijua? Cheers kwanza.
Sioni kitu nachia.
Cheers kila
Oh, cheers. Cheers. Hiyo ni empty bottle.
Mambo gani?
Haya sana hapa. Zimeshika vibaya.
Wacha watu waendelee. Mi niko addicted, siwezi hata pombe. Niliacha siku mbili. Niko stage ya addicted.
Ah, ngoja, uliwacha siku mbili nini ilifanyika?
Nilidanganya watu ati nimeacha pombe. Ururu, nimekunywa pesa zote.
Ngoja.
Watu wasiponichangia nitawatusi hii wiki.
Uliwaambia umeacha pombe?
Nimekunywa pesa, nimekunywa pesa zote. Wasiponichangia nitawatusi.
Ai, mi nimekunywa, mi nilikuwa mlevi nikasikunywa.
Si walikuambia wache pombe, focus na maisha. Kulienda aje?
Si niliwapima siku 2 nikawaambia nimerekebisha tabia. Ati Geoffrey ameacha baya tendo. Mi hata nimechoka na hii TikTok. Niliacha siku 2. Mpaka gifta wangu ameniambia, Geoffrey utatupima hii TikTok. Umetudanganya umeacha. Chana amenipata niko mlevi. Akanipiga. Oh. Nilikuwa nachukua simu nikianguka.
Lakini sasa okay, so kwa hivyo hizo siku 2 ni stock ulikuwa na restock.
Hata nimekunywa pombe ya hiyo siku sikukunywa, nimekunywa kweli kweli, ni kama nimerekebisha hiyo siku. Wacha nikwambie kitu naongea. Unakumbuka jana nikishukishwa ati mimi sina point? Umekwama ni kama ile mboro tuliona. Wewe si niko na mboro yako Mondi. What kind of this? Hii ni madharumu nanifanyianga TikTok. Sio niko na mboro yake. Hello. Koro kuja hapa. Nani tuende kwa nini nite mimi na
Kuna bora yako ilikuwa ipotea.
Bora niliiona hata mimi. Hapo ndio napenda. So tuachane na mboro yako. Mboro yako kalikuwa kamesimama hivi kamjuru hapo sasa. Sasa mimi but sitaki kuongea hapa watu wani.
Hey, na mbona ngoja nikuulize, mbona haukwenda harusi ya mkisime zako?
Mimi nikose kufurahia Samiri? Are you mad? Mimi Hello, mi nikose kufurahia ya Samiri?
Ulifurahia?
Are you mad? Hata huyo mrembo. Mimi nikose kufurahia harusi ya Samiri? Elimu ni charge.
Yeah.
Samiri nikose kufurahia harusi yake? Congratulations mtoto wetu. Hey. Elimu ni charge hii online. Samiri, congratulations. Umetu surprise. Umetuwekea series. Hii ni series, hii sio hii hata sio TikTok. Ametuletea series. Hai. Mimi msiniongelele, mimi msinilete by the way. Samiri ni mwanaume ako na mbora anadinya mtu mpaka anakuinua juu.
Kwa hivyo wewe sasa unamfurahia venye amepata jiko.
Samiri At least ameoa. Congratulations for Samiri. Pongera surprise ametutia hii TikTok. Tumebaki. Angetuambia mapema, si wenyewe TikTok tungeenda kuharibu harusi hata ni buku. Buku alijua sisi
Na kweli kweli kabisa, hiyo naye ni ukweli. Angetuambia before hata watu
tungeharibu. Tungekimbia kwa hiyo makanisa tukae huko ni Mungu. Because hata mimi mwenyewe ningekuwa kwa hiyo kanisa kama mchawi. Ametu surprise. Ameoa Mmeru, mimi msiniletee by the way. Mimi ni kigeugeu but Samiri msimlete down. Kwanza nyinyi ndio mmetia Samiri depression.
Aje.
Hai. Munamuongelelea aje? Hai. Samiri mtoto yetu, asante kwa kukuwa na kamboro kako kana.
Nikuulize wewe, una uhakika ni Samira alianika uchi wa Nabenta inasemekana?
Hakuna Samiri hawezi fanya hizo vitu, si mimi najua.
So
Hawezi, sio Samiri.
hiyo uchi ilitoka wapi?
Uchi hata kama ilitoka kwa Samiri, but Samiri hawezi, trust me.
Siku ya wedding.
Si walikuwa wanataka kuumiza Samiri ati ndio. Oh, sitaki kuongea by the way mimi. Mi nikalewa. Mi wacha nikaange hivyo vile wananiitanga. Sitaki Samiri hawezi soma, si mi najua. Ana ni best yangu but Ule chalia isifanye hivyo, mi najua.
Correct.
Hata kama ni huyu demu walijaribu kufanya vitu zingine, but yule kijana esi, ule kijana ana try kujifunika kitu ingine. Huyu anaoa mpaka harusi, tukiona ile ni kama series. Hawezi. Hawezi. Nani, wacha niwaambie, mtu alikuwa mbaya. Bosskhan, hata kama uko hapa chini, wewe ndio ulianzisha kuchoma.
Hey, jana aliharibu kabisa. Hiyo nayo usemwe bwana. Jana
Hiyo nayo tusifunike ati mbele na nyuma, ulichoma, wewe ndio ulianza. Mimi hata nikiwa mlevi nakwambia direct to the point. Kwa nini kufiche? Nikufiche ya nini? Mambo ni nisiongee, by the way, mambo ni ya Wakenya ndio wanaendelea kuchifanya.
Jana ndio alichoma because watu hakuna mtu alikuwa anaongelea Hanna Benta vibaya jana, hata uchi haikuwa imeongelewa.
Hakuna, ilikuwa imefunikwa juu juu, mi nilikuwa na video ready.
Ni kitu blurry, iko blur, haiko clear.
Yeah, yuko clear. But sasa kwa nini huyu aanze? Alafu na anapeta kupigia pigia Bosskhan, unaona? Wewe usiniambie tena ruka rafiki, hakuna cha rafiki hapa online, watu ni waongo.
Correct.
Endeleeni ati Bosskhan rafiki ya Geoffrey.
Hebu ambie.
Mi ni rekodini muweke. Bosskhan alifanya vibaya. Shit. Na nyinyi ndio Wakenya mnampea platform, trust me. Mi msinilete maafisi.
Jana nayo na ndio maana unaona alikuwa anafanya damage control.
Mafi! Nyie endeleeni kucheka hapo chini mkifurahia, hamjui. Mi nafunguka hata nikiwa wazimu. Unajua watu wananiita wazimu wazimu, hawajui kitu mtu mwingine anapitia.
Na lakini sasa wewe nikuulize Geoffrey.
Davi, niendelea kucheka hapo, nitakugonga ngumi.
Ati Geoffrey kwa ni mlevi. Mi guys, Geoffrey pia huwezi jua. Mjue mambo ya Geoffrey pia ni ngumu. Huyu anajifanya mlevi TikTok. Deep down ni mtu kako na akili zake. Unaona nyumba amejenga? Mlevi atajenga hiyo nyumba. Huh? So nyinyi mnafikiri Geoffrey ni fala, si ndio? So mnafikiri Geoffrey ni fala? Kwani TikTok nyinyi ni wajinga aina gani? Mnafikiri Geoffrey ni fala? Ha? Nakuulia hii. Mnafikiri huyu jamani fala hapa amelewa na juice moja? Ni kuficha white. Hapa TikTok lazima ufiche white ukae Kinuthia. Ukikaa mtu wako na akili timamu utaona cha mtema kuni. Mganga pap. Geoffrey nyota zima. Nyota zima, nyota zima. Lazima akae Kinuthia hivi ndio mambo zake ziende sawa. Sawa. So msione angi huyu jamani fala hivyo venye mnafikiria. I know him. He's a very wise boy. Okay? Hapa TikTok lazima ujifanye Kinuthia ndio mambo yako isiende mrama. Ukijifanya ati oh uko na maisha mazuri, wewe uko tu na maprado, ma TX kama kina Collo. Nyota zima. Nyota utastuka. Huyu alikuwa kifala, huyu ni kuficha white hapa TikTok ndio watu kizi wafikiria ame nini? Amepotea jamani. Akina Nyaku wenye wale I'm sorry to mention wenye walikuwa na nyota ya juu walizimwa. So lazima hiki kijifanyange I'm a drug, hata ni fruta bia hivyo ndio watu wa kijiji wafikirie, watu wa kijiji wafikirie kalipotea. Kalipotea kwa pombe.
Hebu tutafute solution. Hebu ya Mike Sonko hata mimi anipigie. Anapigia Mike Sonko mimi haezi niletea hapa TikTok. Anipigie. Hata mimi anipigie.
Geoffrey, ni nini? Ni nini Geoffrey?
Mi ndio mtu najua kuongea.
Na ni nini imefanyika tena? Kwani umekasirishwa na nani tena?
Yeah. Mwambie mimi ni Geoffrey. Hapo sasa.
What has happened guys? Kwani kumeenda aje hiyo dakika moja?
Geoffrey, nini imefanyika? Davinski, how are you doing? Mungu akubariki popote huko. Sawa. Happy New Year. You good? We, Geoffrey. What has happened? Lakini guys, hiki hakikwangi mjinga. Unaona hiki? Nimepokea simu kutoka majuu kwamba so why do watu wa US think that they can arrest Samir anytime they want? Huh? Hey, TikTok. Hey, TikTok ni kubaya. TikTok ni kubaya. Huh? TikTok. Watu wa US sasa wanaipigia venye wanataka kushika Samir. Kwani huku nje mko na pesa useless aje? Na? Eh? Mnafikirianga aje? Hmm? Mnafikirianga aje? Geoffrey Comedian unmute. Kwani umefuta pia?
Nani wajeni wambia mimi msinilete mnanifanya wazimu.
Ni nini? Hebu fungua kamera. Watu kijiji walifanyia jamani nini? Fungua kamera. Si umekuwa hapa fungua kamera. Ah, lakini Wakisii waogope. Kwani msaroga huyu? Fungua kamera Geoffrey. Sasa unalia nini? Koloni Bosskhan alikuwa anataka kuanika Hannabentta through Samir. Shauri yake. Mimi Mr. Bosskhan siaminingi. Ai, mimi ni team master. Hakuna venye team master tagia team master mzake. Because there's something they do that we all know. We, nani anaitwa aje? Mogaka.
Nani, naona hebu ambia watu waniambie pole pole, kila mtu hapo. Comment.
Tufungue kamera ndio tuone ni nini. Hatuwezi sema kama
Ambia comment section waniambie pole pole.
usifungue kamera kwanza.
I mean kama waniambie pole mi siwezi. Waambie wabaki.
Ah, guys, mimi ni pole basi. Ah.
Yeah.
Kwani lakini Geoffrey, wewe unafikiria TikTok ni yako?
Eh, I mean lazima waniambie. Unajua nimelia machozi yangu imeenda bure.
Kwani nini imefanyika? Unalia nini?
Si wananipigia pigia simu wananiambia ati mimi ni mlevi, nirekebishe tabia, mimi nimechoka.
Nani anakupigia urekebishe tabia?
Si magifta. Mi hata sitaki magifta wanipige by the way. Ali mi waniache, mi hata sitaki kujua.
Niwe na magifta wako. Ati magifta wanasema
Ati niache tabia. Mi nimechoka.
Yaani wewe utakuja kuniua siku moja. Kwani wamekufanyia nini?
Si wale wamenichokoza, mi sijawapigia, wananikula kichwa hata na wao.
Si ufungue kamera tukuone kama hujalewa. Fungua kamera.
Sijalewa. Mi si nimekuja hapa, si mumeniona, mi si mlevi.
Si ufungue kamera ba.
I'm not a drunkard.
Fungua kamera tuone kama you are not a drunkard.
I came here boss Ururu. Ati boss. Oh, Koro. When I was here, I was not a drunk. Ni vile zaidi ndio nimeenda nimechukua chupa moja. Si ndio nimekunywa, si hata ndio hii nakunywa.
Ndio ufungue kamera.
Uone. Si ni moja, si ni nimekunywa, uoni imefika hafu.
Ako kamoja kasha kulewesha.
Si ni watu wananitarau. Sasa nifanye nini?
Nani amekudharau Geoffrey?
Bosskhan.
Okay. Ah.
Nimepewa warning, nimepewa warning.
Achana nayo tu. Acha nimeweka AI. Amekudharau mbona?
Si because alipata 3.6 million sasa anatucontrol Kenya mzima. Hata kama niliwapa mimi nimechoka.
Ngoja, hebu fungua kamera tukuone uso. Watu wasema wanataka kuona uso.
We need support Anna and Samir both are the innocent. We Daphne. Daphne. Daphne kwanza hebu ni support hata mimi niko emotionally and hebu Daphne kwanza nitumie. Nitumie kabla hujatuma huko. Nitumie kwanza niko emotionally. David unaanza madra.
TikTok bila Geoffrey. Mimi naye hapana. Wacheni Geoffrey.
Wacha nitumie, hii ni madharau. Hatu support.
Wacheni Geoffrey aitwe Geoffrey. Sawa.
Mi hata wakinicharasa it's okay. David ni wewe. Hebu kwanza tuma hapa. Tuma hapa, mimi ndio nataka pesa. Tuma hapa hata kama by the way wacha nijifunge vizuri. Wewe unanichezeanga ama unanisikia? Sasa hivi wacha nijifunge vizuri nipende.
Ndio ako emotionally. Fungua kamera.
Wacha nioge uso nijipake serum. Nirudi hapa drama. Vita 300K.
Fungua kamera. Fungua kamera kwanza hatukuoni.
Si ndio anaenda kujipaka mafuta kwa uso.
Kwani ulikuwa kwa kitanda yote time yote?
Mi kutoka sijui one week niko kwa kitanda, sijawahi toka kwa hii kitanda, naendaga tu choo kukojoa na kulala. Mi niko tu one week.
Hauendi kazi?
Kazi gani? Kazi yangu si ni hii TikTok ama?
Eh?
Kazi yangu ni TikTok.
Hauendi kazi?
Hapana, hakuna kazi yangu ni TikTok.
Tu nini? Tufungulie kamera basi.
Kama sasa hivi vile watu wachanitumia pesa. Sasa
Guys, ukitaka kujua ukweli nimepost video. Just go to my three videos nimepost leo. If you want about the entire story, mimi
hebu ambia Davini anitumie gift hapa.
Siwezi kukutumia kama hajanitumia M-Pesa, si unamjua venye atafanya. Unless anione M-Pesa yake this year, hawezi kutumia chochote. Mimi ni PA wake.
Pia wa Davini ama? Okay, wacha nipigie Chepa niweke pesa. Motherfucker ni nyinyi wote by the way. Umbwa hizi. Taka taka. Mimi msiniletee umbwa hizi by the way.
Sasa Geoffrey ni nini? Ni nini umekasirika?
Don't ever call me.
Sio fungua kamera tukuone, kwani unadinga?
Siwezi kukaa na 58 na mko hapa.
Na kwani guys, basi simu I don't know.
Nyinyi maraya. Mnatombana. Ndio maana harusi zinafanyika hii TikTok. Mimi msiniongelesha by the way from today.
Sasa mimi nimefanya nini Geoffrey?
Hii TikTok nimeona nyinyi maraya tupu. Kwa nini amu? Mimi nimewachoka, ndio maana Bosskhan aliweka kiukamba kwa suruali. Nimechoka na nyinyi. I'm tired.
Niliona anafanya kiukamba hivi kwa suruali.
Mimi nimechoka. David hawanisapoti wakati naongea vizuri.
Funguka, funguka kabisa. Funguka kabisa.
Unajua kuna masetani kwa hii nyumba. Nani amegusa ile sufuria? Ah ah. Huyo ni Bosskhan amegusa.
Geoffrey. Ile ilikuwa kiukamba. Wacha tafute hii video guys.
Wacha niwaambie ilikuwa hivyo ndio mademu wengi wachanganyikiwe, ndio akuje mara ya pili. Si mimi najua kila kitu.
Ya. Hiyo nayo ni ukweli. Guys, mimi nimeona mboro. Sawa, lakini hii naye haikuwa mboro. Wacha niwaonyeshe. Uzuri Geoffrey adanganyangi. Nimeona mboro. Mimi najua mboro venye nakaa. Hii naye haikuwa mboro. Somebody has spoken my mind. Let me show you. Ngojeni muone. Hii ni mboro aina gani?
Haikuwa bora, alikuwa amechukua kiukamba ameweka.
Wacha niwaonyeshe. Hii ni mboro gani yenye imefika kwa magoti?
Alafu Kwani hajawahi kuja na kitu kama hiyo online?
Chei kwenye iko, chei kwenye mboro iko. Ni
Alafu anawaonyesha watu ndio wajue yeye ni mafaya, kumbe ni huu mwanaume utafuta attention. Mimi nimeogopa.
Na wewe umejuaje sio mboro?
Si mimi namjua huyo.
Haya, ndio hii hapa, ndio hii hapa.
Mimi najua mtu mpigia video call.
Ai. Hii kitu yenye hangi ni mboro gani na iko kwa mapaja chini kwa magoti? Hii ni mboro gani?
Unichicha.
Ati ni umuogo.
Ni wapi natusiwa? Ni wapi natusiwa niende?
Ah, hakuna mtu
Ni wapi? Niambie kwenye natusiwa niende.
Gifters watatoroka Geoffrey, acha ujinga. Haya.
Mi sasa mi nachana magifta. Mi mtu najua pesa pali utoka. Kama unafikiria pesa ya online ndio inanilisha, inanilipia manyumba, uko na akili?
Sasa Geoffrey si, guys. Geoffrey, Boscan amekuita special. Achana na Boscan guys. Tofauti ya Boscan ni nini na juu na Nyakwar? Si ni the nini intensity of mkoro huo. Ninyi mnaogopa Boscan for what reasons? Huh? Au si ni wale wamekwama huko, wewe umeona Boscan ametravel wapi? Boscan, Geoffrey na nani? Big Daddy. Si ni wote ni manini refugee without travel documents. Labda wafanye huko kazi wazoee huko. Amesema Geoffrey ni bipolar. Hata wewe amekutusi, mimi naye hawezi nitusi. Boscan ni nani sasa? Mtu ana kazi kama mimi. Boscan anategemea TikTok. What does Boscan do for a living? What does he do for a living? Huh? Kuita wanawake maneno matamu matamu ndio atumie gift. Sasa ni mtegemea TikTok kama sisi. So I don't give a fuck about what the fuck is Boscan. Who the fuck is that? Anafanya kazi gani? Where does he work? Huh? Lazima afungue live. Lazima afungue live ndio agiftiwe, otherwise anafanya kazi wapi? Where does Boscan work? Nokule yeye. Where does Boscan work? Ndio kuja tusi Kenyans. Ha? Anafanya kazi wapi? Where does he work? Tofauti ya Boscan na mimi ni location na maybe nini? Age. Anyway, ametusi Geoffrey, wachana na Geoffrey. Geoffrey is drunk. Umejua mnaweza pigisha Geoffrey saa hii mambo yale kinakaupaka. Sawa, mnaweza pigisha vita mambo yaende vibaya. So, wachana nayo. Kule nimetoka kwa video zako kuongea kweli ya. Naenda tu kwa hizo video. Mimi siogopi mtu yote. Hana is my friend, lakini leo nime differ na yeye. Okay, the three videos nimepost nimediffer na Nabenta because maze mimi nasikia ni kama walifanya vibaya sana. Boscan alitumia Nabenta vibaya kuumiza Captain Samir na anakuwa anajua. Anakuwa anajua anaumizwa. So sasa Boscan mimi ni fire si fire. Si Boscan amefungua live asubuhi. Nimemwambia kweli ile ningejua I knew atafungua live. Vile nimemwambia hapa. Si alikuwa hapa. I knew ataenda live. Automatically I knew ataenda live. Because he's not somebody to be trusted anymore. The way he handles uchi za wanawake, why was he ranting about uchi Anabenta? Kwani hakukuwa na njia nyingine ya kuhandle hiyo issue? Lazima ingeleta hapa TikTok. Anyway, mimi sijui naongelea issue za watu, hata sijui nitakula nini. Sasa ni saa ngapi wanaume zangu kwa mjengo, mimi niko hapa TU, sijui Pascal, sijui nini. Hizo ni kina nani? Geoffrey naye ameamka asubuhi na pombe, mtu hata hana mbele wala nyuma yake na. Well, I need to change my ways. Otherwise, Sasa hao ni kina nani? Nani Geoffrey naye anatamu hana hata mwisho wala nyuma. Nyumba moja amejenga 7 years. Wow. Na Narusa kwa wapi atupatia analysis ya nani? Samira ameoa ngapi? Najua sasa anatengeneza list. Samira kuna kesi gani? Samira Sikwe akuja apigie DCI Kenya, DCI Europe, DCI Uganda, DCI Kampala. Dana Rosa kwa wapi? That's what I'm waiting. Ako wapi?
Atakuja apigie president wa Kenya, apigie Mike Sonko, apigie Uhuru Kenyatta, apigie nini, apigie sijui nani, aanze jilogo jigolo, sijui obnoxious, aseme uncouth, aseme katwampas, aseme obnoxious, sijui aseme nini bane. Ako wapi? Ako wapi? Dana Rose ako wapi? You know, guys, I know TikTok the way it works. Kuna watu lazima wataongea. Where are they? Anyway, so guys, that was it. Leo nimekaa live sana asubuhi. Wa, ni saa 7 na sijakula. Uko na outfit kama hiyo? Yeah, the shop is coming. Okay? The shop is coming. Duka inakuja in the next few days. So anza kuweka order zako 2 piece, 3 piece, 4 piece. Both gender, lakini especially men. Nataka I met your boyfriend's outside here. Where it is not giving. It is not giving. Now support mpaka marital zenu wajue kuvaa. Sawa? It is not giving. I met your boyfriend's outside here. It is not giving.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.